Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my channel mazena. Kama hii ni mara yako ya kwanza, karibu sana mazee, alafu finya subscribe ama unifollow. So leo tunaongelelea topic ya kujiwasha. Tunaongelelea topic ya kujiwasha na ile kitu watu wa US hawawaambii about kujiwasha. Mtu anauliza kujiwasha ni kufanya nini? Kujiwasha ni kuclaim asylum. Nataka first of all ni kuwekee ka history, alafu nikisha kuwekea ka history nikupatie kwa nini zile vitu watu hawakuambii, kwa sababu watu wanafika hapa hivi, alafu umekuja tu hapa na visitor visa, unakutana na hao ma old timers. Ma old timers ndio sana sana wanapenda kuambia watu we file asylum saa hiyo saa hiyo saa hiyo. Mistake bana, hiyo ni mistake. Chill kidogo, nisikize, alafu usikize vile nitakwambia. Mimi kama naweza kukuadvise mtu wangu, naweza kuambia asylum ni kitu ya last, hiyo ni kadi ya last yako kucheza. Usikuwe ati hiyo ni kadi yako ya kwanza kucheza, na tunaongelelea about asylum hapa US. Sawa sawa. So umeingia hapa hivi, tuseme wewe ni ukweli uko na kesi ya ukweli legitimate. Wewe pengine wewe ni mtu wa maleta, wewe ni mtu politically life yako is in danger, unaingia hapa hivi. Ka process kanaendagaje? Aka ka process kanaendaga, umeingia hapa hivi enyewe unapotelea huko. So umekuja na visitor asylum, ndio ufile asylum lazima ukue ndani ya US. Sawa sawa. Alafu wewe si citizen, so uko ndani ya US, wewe si citizen, alafu uko na reason ya kufile, kuna basis ya kufile asylum. Sawa sawa. So unaweza file nini? Unaweza file affirmatively ama unaweza file pia defensively. Defensively ni ile time uko mbele ya immigration court. Sawa sawa. So alafu uko hapa pengine kuna basis sita za kufile asylum. Basis ya kwanza ni race. Kama life yako iko race yako, race ni nini? Race inaweza kuwa tribe, race inaweza kuwa ni black race. So race yako, religion ni kitu ingine, kama uko persecuted huko hivyo kwenyu juu ya religion, kitu ingine. Nationality, kama uko persecuted kwa sababu wewe ni pengine wewe ni Mrwandese, wewe ni hii country na nini, hiyo ni ground ya tatu. Ground ya nne ni political opinion. Kama uko na political opinion tofauti na gava na hiyo gava inakutafuta ikumalize, unaweza piga asylum. Alafu pia ukuwe membership of a social group yenye haikubaliki kama hiyo nini hii ya maleta huwa unachezeanga we, hii history ya nini LGBT community hiyo, kama you belong to a social group yenye uko persecuted huko hivyo mtaa kwenyu, hiyo ni basis ya kufile. Alafu pia kuna hiyo torture convention. So ukifika hapa hivi na uko na hiyo nini, uko na hiyo basis na uko na evidence ya kila kitu, kama ni police abstracts mazee, kama ni kupigwa ulipigwa kwa sababu wewe una belong to a social group watu wapendagi. Unaona kama Kenya sasa vile wanani uaga watu wanachezeanga ile ligi ingine upersecutiwa, ama Uganda mali ni illegal kunini kukua wa hiyo group. Unaona kama ushaipigwa ukaenda hospitali, so ma doctors report, umechukua manini, umechukua hizo manini za OB, ma police report, manini, kama ni testimony ya watu unachukua testimony ya watu wanakujua, umekapitia mapicha na nini na evidence, hizo zote zinatumikaga kwa kesi yako. So hiyo ni nini? Hiyo sasa ndio ufile form. Process ya kwanza kufile ni kufile hiyo form I-489 589. Ni 12 page document. Una fill, unajaza information kibao sana, reason yako, basis yako ya una seek asylum kwa basis gani, watoto nini, familia, wanakuuliza maswali mingi, mabradha zako, manini, makadhalika. 12 pages unajaza. Ukishajaza inaenda hiyo inaniniwa na USCIS, inaenda kwa USCIS, USCIS kuangalia. Alafu ukitaka kufanya kazi, kitu wanakuambiaga ni unaweza file nini, unaweza file for work permit, but una file work permit 150 days after usha submit application yako. Sawa sawa. Uki delay pengine uchelewe ma biometrics manini, hiyo ina delay hiyo 150 days, but wanasemaga ona perfect, ukifile perfectly Una file hiyo form ya hiyo nini ya work permit I-765. I-765 ni form una file kuchukua work permit. So una file 150 days after kusubmit E5 589 I-589 e petition. Alafu ukisha after hiyo 150 days inachukua 30 days ndio upewe work permit. Ndio hiyo wanaita ka clock ka 180 days ndio upate work permit yako, upate work permit yako. Process ya ni nini? Wanaenda wanacheki kesi yako mtu wangu na so hii ni process, ni ka process, si kitu ina happen saa hii. Kuna watu walifile 15 years ago bado hawajapata nini yao. Kwa nini? Kwa sababu kesi mazee zinaendaga polepole sana, na hii ndio nini na asylum, kesi zinaenda polepole sana, so by the time una nini itakuwa kama wewe tu hiyo petition umefile ni asylum itakuchukua super long. Sawa, tuseme good news, uapproviwe. Ukiapproviwa asylum iapproviwe hivi, una after one year unaweza file petition, ulete nini, ulete spouse na watoto wako under 21 years old na not married, unmarried 21 years old kids. After nini yako isha approviwa, unaweza file uwalete. Kuna ka time specific wanakupatia ufile. Alafu pia after one year unaweza apply green card na apply green card upewe green card yako. So hiyo ni ka process. Yo sawa. So immigration USCIS wakunyime, USCIS wakikunyima unatupwa immigration court. Sasa watu wengi uaga kwa sababu watu hawajui story na kesi yako lazima ikuwe strong mazee. Ni evidence based na ni nini yako lazima ikuwe na merit ndo wakupatie. Otherwise utatupwa immigration court. Ukitupa immigration court, sasa ndio hiyo story ya nini inaendaga finally, either itakuwa sign uka ikipostponiwa, ikipushiwa, ikifanyiwa nini, finally ultimately ukipewa una nini unaweza petition ya mafamilia na nini, ama ukinyimwa unadeportiwa finally. So hiyo ndio ka process nilikuwa tu nataka kuweka sawa. So tukuje kwa ukweli yenye watu hawakuambii. Kufile asylum, mtu wangu, mimi ukaniuliza, umekuja hapa US, umekuja na visitor visa, umekuja na J1, umekuja na F1, umekuja na hizo visa zote as other than C1D, other than C1D, umekuja na hizo nini, umekuja na hizo visa. C1D pia unaweza file, but C1D iko na restrictions kibao man, mpaka hata asylum yao iko restricted kinini kiplani. Sawa. So mimi ukaniuliza, kuna 180 something visas ziko available, zingine non immigrant, zingine immigrant. Sawa. Mi ukaniuliza nikakwambia asylum ikuwe the last thing wewe una file, isikuwe the first thing una file. Watu wa US hawawaambii about ukijiwasha. Kujiwasha ni ku file for asylum. Sawa sawa. So ukuja hapa hivi mazee, ukuja hapa na visitor visa, kuja hapa na visitor visa, wasee wengi especially ma old timers wataanza kukuambia the first thing watakuambia ni wewe umekuja hapa na visitor, oh, sijui umekuja hapa na nini, jiwashe, jiwashe, jiwashe. Na hiyo ni mistake, hiyo ni mistake kama hiyo ndio the first thing unafanya. Mimi ukaniuliza, by the way, mi siwezi kukurekomendia hiyo ikuwe option namba moja ya wewe ukikuja hapa America, especially juu watu wengi US wanaletagwa na visitor visa B1 B2. B1 B2 ndio inaleta watu wengi America. So na wase wengi wana apply asylum ni wase wa B1 B2. Sawa sawa. Mi naweza kuambia, ukaniuliza hivi, naweza kuambia mtu wangu, explore other options before ifike ni wewe kufile hii asylum, kwa sababu hii process mazee si rahisi. Hii process si rahisi, na ni process watu wengi ukam kurealize after wakisha nini, ati itakuchukua away from your home, away from your family for a very long time, na ni process ingine long sana mazee kupitia. Uko restricted mtu wangu, hauwezi toka nje ya country before manini zako ziapproviwe. Unacheki mpaka kuna watu sahii wanangoja, kuna watu wanangoja bado 15 years bado hawajapata.
Kuna loophole nitakwambia to the end, kuna loophole watu wengi hutumia but wanaitumia vibaya. Wanaitumia vibaya. Mi ukaniuliza, man, kuna so many legal ways za kubadilisha visa yako. Kuna so many legal ways za kuadjust status yako. Ukikuja hapa na visitor mtu wangu, mi naweza kuadvise jaribu hizo zingine. Hata kama utakuja hapa visitor uingie shule. Ukuje hapa visitor ubadilishe, unaona? Pengine upatane, umeet msee, mfall in love, akumarry, unaweza badilisha hiyo visitor visa yako ikuwe green card na hiyo marriage. Unaweza shinda DV lottery ukiapply extension ya extension hii, ukishinda DV lottery ukiwa hapa hivi una apply extension ya visitor visa, alafu una go through process ya DV ukiwa hapa hivi. Kuna so many things, unaona? Alafu pia unaweza toka, unaona kama unaweza ingia shule. Unaweza ingia shule, ukitoka shule uapply H1B. H1B ni work visa lakini temporary. Wa H1B pia inaweza lead to green card. Ama unaweza toka visitor visa uingie F1 student, ukishatoka F1 student uingie EB3. EB3 ni green card ya kazi. Unaona? So kuna options kibao, na nikiwaambia visa, ukiangalia zile visa ziko man, ni kibao man, ni kibao sana. Niliwaambiaga pale kwa YouTube yangu, nimekwambia over 180 visa ziko available, ni mingi sana. So wewe kujirestrict na hii option ya mwisho ya kujiwasha ni wewe mtu wangu kukosa information. Ukweli about kujiwasha ni the minute umejiwasha, na nimewaambia hapo hivyo, nimewaambia hapo zile basis za kujiwasha ni race, religion, political opinion, torture convention, membership of a social group, hiyo ni wale watu wa maleta ama kadhalika, ama nationality. Hizo vitu ukifile hivyo unamaanisha mara mingi unasema life yako iko in danger mtaa. Life yako iko in danger mtaa, so wewe hauwezi toka uende mtaa. Kuna wanakwambiaga sijui unaweza file kanini uingie, lakini mtu wangu obviously hautaki kutoka, ukitoka kurudi itakuwa ngori. So hebu niambie, hawa wase wamekaa 15 years bado hawajapata. Hata wamekaa 15 years, 10 years bado hawajapata. Au wewe umesema Kenya kwenyu hauwezi fika. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako iko in danger. Iko in danger. So that means familia yako mtu wangu una kwa heri nayo. Kwa heri nayo for a long time. Una kwa heri nayo for a long time man. Yaani niambia watu wamekaa kwa hiyo nini 10 years na nini? Hiyo 10 years na nini? Uniambie ni how long? Kuna watu wanachangamka, wanatumia hiyo loophole. Wanatumia hiyo loophole. Loophole ni ufile hiyo ujiwashe, alafu uende upate, utafute msee, utafute mubabas, mumamas, ukishapata mubabas ukuje ufile hiyo petition ya hiyo ya nini hiyo I-130, alafu ukishafile hiyo I-130 withdraw ingine ya nini ya form 589 uweke hiyo I-130. So ureplace hiyo ndio uendelee na nini. Lakini man, hii story si guarantee utapata. Before hata ufanye hivyo, juu uko na mwaka moja kutoka ile time uliingia US to the time to 1 year kufile kujiwasha. Uko na 1 year ya kujipanga. Si ujipange na hizi njia zingine. Zikichapa rocks zote useme okay, mimi nimejaribu kila kitu, nimejaribu everything imenishinda. Nikasema wacha niamue hivi. I'm very sure mtu wangu ukihaso juu haja gani ujiekee restriction ya hii asylum alafu atuende kutafuta msee. Yeah? Unajifungia na ile kitu inakujanga inakuwa man ni ile stress depression hushika watu. Una imagine watu mtaa, watu una lose watu. Unakuta familia wanakufa, wanaenda, hauwezi enda mazishi, huwezi nini. Uko yani wewe nyumbani kwa heri. Hautawahi until nini zako ziingiane. Hauwezi toka uende home, ugrieve na watu, uone watu. Lakini ukiwa na hizi visa zingine unaweza. Ukiwa na student unaweza, ukiwa na hizi visa zingine unaweza toka urudi. Unaweza toka urudi. Ukiwa na work visa yako unaweza enda utembee na urudi.
Ukiwa na F1 unaweza toka na uende urudi. Juu unarudi shule, unarudi shule. Lakini ukijifix kwa hii kujiwasha, mtu wangu, hauwezi toka. Na hii ni kitu watu waongeagi, wakwambiagi man, ni ngumu sana, ni process ngumu. Watu wamekapitia hii wanaweza kuambia una sacrifice familia, una sacrifice watu wenyu, una sacrifice your country, una sacrifice mtu wangu nyumbani. Kuna watu wamefanya hivi na kia, but it is the hardest. Unajua kuja hapa kama watu wakikuja hapa na DV lottery wana struggle juu ya homesickness na nini, lakini at least au watu wa DV wanaweza fika mtaa wakunywe kahawa alafu warudi. Huyu mtu wa sale, huyu wa sale haezi, wewe hauwezi. Saa ingine unakuta watu wana pass kama wako kwa hiyo nini, wana pass wakiwa kwa hiyo nini, wakiwa bado kwa hiyo process. Inabidi hakuna juu kwenywe mpaka watu walikusahau man. Ulikuwa na watoto, watoto wali grow up wakakuwa wabigi, wakani sacrifice ile sacrifice una will ku make, mtu wangu. Saa ingine unajiuliza uko willing ku make sacrifice kama we pengine ni mzazi, are you willing ku make your sacrifice ya watoi wako? Uko willing ku make your sacrifice ya kupoteza juu ni sasa unapoteza wewe juu unasema mwacha mila ni mtumwa ukweli. Ukijipoteza na kunini, mtu wangu, mi the hardest. No wonder mi naambiaga watu, mtu wangu, hiyo wacha ikue nini ya mwisho. Umejaribu kila kitu, umeshindwa, finally uka tap in, uka throw in towel, ukasema hii ndio tu imebaki, hakuna kitu ingine. Juu hii kitu man, hii kitu ni ngumu, ni ngumu. US saa ingine US kuna opportunities ndio na nini na lakini man kutokuenda nyumbani, yani nyumbani wewe huwezi ingia, ndio hata ukikama upate hizo makara zako unaweza ukiapproviwa hiyo petition uko na 1 year ufile green card after hiyo, alafu pia una petition ya watoi wako wako under 21 na unmarried ama spouse wako ndio uwalete, but hiyo ni after petition isha nini, na inachukuaga time, zinakaa mtu wangu, especially kama una evidence mzuri, unakam inakaa ina nini, ikidinaiwa unatupwa immigration court. Ukitupwa immigration court, kazi ni zinashindaga zikipostponiwa, unawekewa ma appointment zinashindaga zikipostponiwa. So mimi ile kitu naweza sema man, ile kitu naweza sema ni wacha hiyo kitu kujiwasha ikuwe the last thing, ikuwe the last option wewe kukuwa nayo. Mimi siezi, mimi ukaniuliza, mimi siezi advise mtu about hiyo juu personally kuna watu wanaenda hivyo. Personally napenda majuu, lakini hapana, mimi sipendi majuu kuliko mazee kufunga mlango ya mimi kurudi mtaa freely, kufunga mlango ya mimi kwenda kuwa na familia freely. Kuna watu tu iko hivyo mazee, umeamua tu ni nini. Na kuna watu wanakuja hapo wanajipanga, by the way. Kuna watu wanakuja hiyo, na hiyo nini, kuna watu wanakuja na hiyo kitu. Kama kuna dem najua, yeye alikuja akafile akapewa work permit after hiyo 180 days. Ye kachapa kazi akachapa kazi akachapa kazi miaka ye udem hakuwa analala by the way, udem hakuwa analala, udem alikuwa analala jobs, anafanya hizi majob za mahomes, ma care homes. Ye hakuanga na apato, hakuchukua hata gari ye no, alikuwa na gari, hakuchukua apartment. Yeye vitu zake alikuwa ameweka kwa gari, but alikuaga mpaka amenini kwa je, alikuanga anaenda anaoga kwa job, anaoga kwa job, analala kwa job. Ye hakuanga na nyumba yake, so alipi rent. Ile kitu tu ako nayo ni gari. Na alinunua gari na akanini. So ye kazi yake ilikuwa anachapa ma hours usiku mchana, usiku mchana, anachapa anachapa anachapa. Yeye sasa ni ile unasikia ile kulala ni mbinguni. Yeye alikuwaga hivyo anachapa kazi, kulala atalala mbinguni. After hapo Akasave, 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 akasave nyumbani, anatuma do, akona mtu trusted home, anatuma do, anajenga, akachapa chapa kazi na chapa kazi. Juu sasa hizi hapa kesi yako usipoweka pengine hiyo petition ya marriage itashindaga zinashindaga zikinini zikipostponiwa hizo madate kwa koti na nini, zinapushiwa, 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 miaka inaenda. So udem amechapa kazi, amechapa kazi, amesave, amejenga nyumba, ameanza biashara, biashara yake ina run, amefanya vitu, amenunua magari na nini, amesave, akasave, lakini ni sacrifice. Juu ni watu wangapi watakaa bila apartment majuu? Huyu ni dem alikaa mtu akakaa chini akajiamulia, mimi silali, lakini mi nayo nachapa kazi, hata kama ni 5 10 years hivi nichape kazi, by the time natoka hapa, hata nikitoka nje ya country, asema juu finally ile kitu wanafanyaga wakizipush push sana, finally wanakupatia, wanachoka tu juu imepushiwa mara sijui ngapi, miaka 10 wakipush hizo date za koti zikipushiwa, zikipushiwa juu watu kuna backlog, kuna makesi zingine bigger na nini, finally wanakupea. But huyu dem yeye alisema mimi nimekaa hapa, nimechapa kazi, nimesave, nimefanya nini, aliyesema mimi nitatoka tu. Atoke, ako na mabiashara tayari zinarun, amejenga nyumba, ako sawa na ma savings na nini. Yeye alisema mi nikitoka ni sawa, lakini yeye akitoka haezi rudi juu nini yake bado haijakuwa approved, application yake bado haijakuwa approved, so yeye akitoka haezi rudi. Lakini yeye alisema mimi nikitoka na mimi sitaki kurudi, juu yeye anasema amefanya everything, watoi aliwafanyia everything, juu yeye alijinyima akakuja hapa akachapa wera, akachapa wera, akafanya everything alikuwa anataka, alafu amemaliza hii story. So yeye atavuka mtaa, atavuka mtaa anini atavuka mtaa amalizane na hii mambo ya nini. So kuna watu wanakujanga hivi na wanaendelea na nini, wanaendelea na hii story inaendelea hivyo. Kuna watu wamefanya hivyo na wamekuwa successful. But kuna watu mazee, watu wengi hawana hiyo, si watu, kuna watu wengi wamekuja na hiyo nini wakakwama, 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 walikuja wakiwa married wakakwama, kwa sababu walikuja hapa anataka bado enjoy life na ye anataka enjoy life, akanunua maapato, magari, manini, so badala ya kusave do akitumanga do. So huyu dem juu yeye akwanga, yeye alisema mimi nyumba silipi, yeye alikuwa na save do mob akizituma. Wengine walikuja nao at the same time, walifile, walijiwasha at the same time, bado wako 5 years behind kwa sababu walikuja wakakuwa comfortable. So wao wanangoja. So wao in case kakuje kanuke ikataliwe finally na ni watarudishwa nyumbani, na unfortunately watarudishwa mikono hivyo. But ni zile vitu ni swali unafaa kujiuliza, are you willing to make your sacrifice kwa familia? Are you willing to miss out on your kids? Ni kama sasa, ni kama mtu umefungwa jela. Watu wengi watakuona ile siku utakuwa mkubwa. Ile siku sijui umefungwa miaka 10, miaka 20 unatokea. Itakuwa ni kama wewe ni ulikuwa mfungwa. Sasa ndio kujiuliza, are you willing kulipa hiyo price? Ndio ukimake hiyo decision ya kupiga asylum, mtu wangu, kuwa prepared ukijua. Kuwa prepared ukijua ni kitu aina gani, ni kitu aina gani mazee una nini. Nilikuwa nataka nikuja hapa niwaambie man, before you make your decision, jua hiyo life majuu si rahisi vile. But kuna opportunities. Kuna opportunities kibao. But inakuwa even harder ukijiwasha man. Inakuwa even harder ukijiwasha. Na hivyo ndio nilikuwa nataka nikuje niwaambie man. Nikuje niwaambie ndio ukaange ukijua. Ndio the minute tunaingia hapa msee anakuambia jiwashe. Mimi nakwambia jaribu hizo nini zingine before ufike place useme mimi nataka kujiwasha. Mimi nataka kujiwasha. Maze, wadau. Na ni hivyo tu man, ni hivyo tu man. Kama hujapiga subscribe man, piga subscribe, piga subscribe hapa hivi. One day nitakuja niwapitishie hiyo form ya I-589 Niwaambie vile unafaa kujaza hiyo form na kadhalika na kadhalika. But otherwise mazee, shukran sana kwa support yenu. Na ku always show up mazee, niachieni like, share hii video na mtu unajua anakuja hapa, ako hapa before I make mistake itakam kumu affect life yake. Mtu akiamua hiyo ni yake, huwezi mninika. Lakini mimi nakuja hapa nikwambie uko na options. Uko na options mazee. Ni option wewe utachagua, option wewe utachagua na chagua unaishi nayo, chagua unaishi nayo. Si ni hivyo watu wangu? Fiti man, fiti man. Bless up, bless up watu wangu. Aya, till next time man. Bless up, bless up.